Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo, na hivi sasa nampisha Kenneth Bwire kutusomea habari nyingine kutoka kwingineko ulimwenguni.
Bunge la Uganda limetangaza kwamba wabunge ambao hawajapewa chanjo hawataruhusiwa kuhudhuria vikao vya bunge hilo kuanzia leo. Naibu wa Spika Anita Among amesema kwamba hatua hiyo inalenga kuwa mfano mwema katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na janga la virusi vya korona. Hatua ya bunge la Uganda inajiri baada ya hatua sawa na hiyo kuchukuliwa na Wizara ya Afya na mamlaka ya kusambaza dawa nchini humo. Rais wa Uganda Yoweri Museveni alisema wiki iliyopita kwamba idadi kubwa ya raia wa Uganda wanasita kupata chanjo dhidi ya virusi vya korona, lakini akaeleza matumaini kwamba watu milioni 12 watakuwa wamepata chanjo hiyo kufikia mwishoni mwa mwezi Desemba mwaka huu. Watu milioni 3 wamepata chanjo hiyo kote Uganda kufikia sasa. Serikali imeripoti vifo vya watu 3,000 kutokana na korona kufikia sasa. Wapiga kura nchini Afrika Kusini wanashiriki katika awamu ya sita ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa tangu mwaka 1994 wakati utawala wa wazungu ulipomalizika. Wapiga kura wanawachagua meya na madiwani wa wilaya watakaokuwa na jukumu la kusimamia utoaji wa huduma muhimu kama maji, usafi mjini, umeme na kukarabati barabara. Hata hivyo, idadi ya wapiga kura ni ndogo. Tume huru ya uchaguzi imesema kwamba theluthi tatu ya watu ambao wamefikisha umri wa kupiga kura hawajajisajili kupiga kura. Zaidi ya vyama 320 vya siasa vinashiriki uchaguzi wa leo. Chama kinachotawala cha African National Congress ANC kinakabiliwa na ushindani mkali kutokana na madai ya ufisadi na migawanyiko kati ya viongozi wake. Chama kikuu cha upinzani cha Democratic Alliance kinatarajia kuongeza idadi ya wawakilishi. Algeria imesitisha usafirishaji wa mafuta nje ya nchi kupitia nchi jirani ya Morocco kutokana na mzozo kati ya nchi hizo mbili. Taarifa kutoka ofisi ya rais wa Algeria imesema kwamba hatua hiyo imechukuliwa kutokana na vitendo vya Morocco visivyoheshimu umoja wa kitaifa wa Algeria. Algeria inaishutumu Morocco kwa kuunga mkono makundi ya wanaotaka kujitenga na Algeria. Taarifa inasema kwamba rais wa Algeria ameamuru kampuni ya mafuta ya Sonatrach kusitisha uhusiano wake wa kibiashara na kampuni ya umeme ya Morocco. Bomba la mafuta kutoka Morocco hadi Ulaya linasafirisha gesi asili hadi Spain kupitia Morocco. Serikali ya Morocco hupokea malipo kwa sababu bomba hilo linapitia nchini mwake. Morocco vilevile hutumia sehemu ya mafuta hayo kuzalisha asilimia 10 ya umeme. Maafisa wa Algeria wamekataa kusaini mkataba mpya na Morocco. Mkataba wa awali ulifikia hatima yake Jumapili. Kampuni ya Sonatrach itaendelea kusafirisha mafuta hadi Spain kwa kutumia bomba la Medgaz. Na waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida ameahidi kuimarisha sera za ulinzi za nchi hiyo, kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na kuimarisha ukuaji wa uchumi wa nchi hiyo ulioathiriwa kutokana na janga la virusi vya korona. Hii ni baada ya kushinda uchaguzi mkuu nchini humo. Chama cha Kishida cha waliberali LDP kilipata ushindi mkubwa licha ya utafiti kabla ya uchaguzi huo wa Jumapili kuonyesha matokeo tofauti. Ameahidi kuimarisha ukuaji wa uchumi na kukabiliana na janga la virusi vya korona. Baadhi ya wachambuzi walikuwa wametabiri kwamba Kishida, ambaye amekuwa madarakani kwa muda wa mwezi mmoja tu, angeshindwa katika uchaguzi huo.